Mzee wangu, kuna kitu mimi kinaniumizaga sana.
Aha.
Hivi kwa nini wazee wenye umri wa miaka 70 huoa wanawake mabinti wenye umri wa miaka 18? Hiyo ni sawa kweli?
Hiyo wanaofanya sio sawa na wala sio sahihi, ila sema zile ni huka zao mbaya. Wewe mtu mzima uje umvulie nguo mtoto mdogo, kweli hiyo wewe mwenyewe unaionaje ndugu yangu?
Ni jambo ambalo mimi mwenyewe inanisumbua sana, kwa sababu binti wenye umri wa miaka 18 sasa na binti yake.
Ndio maana yake.
Alafu niseme kwamba ni au ndo zama za mwisho wa dunia kuishi.
Hii bwana, dunia hii ilianza tangu zamani, na tangu anza kusema dunia inaisha, dunia inaisha, hakuna cha dunia kuisha wala dunia ya nini. Dunia mimi naona ipo vile vile na mambo yapo vile vile, na mambo yanayofanyika sasa hivi na zamani vile vile yalikuwa yanafanyika.
Zamani hizo kipindi cha kina Lutu.
Kipindi hicho yalikuwa yanafanyika. Kwa hiyo
Sasa kitu cha ajabu zaidi, unakuta mwanamke pia, yani sijui mpaka kwa wanawake pia, mwanamke ana umri wa miaka hata tuseme 50 atembea na kijana mwenye umri wa miaka 18, 19. Shida nini?
Ndio maana nakwambia tatizo, watoto sasa hivi wana tamaa. Utakuta mzee amefanya kazi zake safi, amejiwekeza na ana mshiko wake wa maana. Mtoto yule anataka simu ambayo kubwa ya milioni. Akija akitembea na vijana wenzake, vijana wenzake uwezo wa kuwapa simu ya milioni hawana, lakini wazee ana lidandasi yake kibao, kafanya kazi ipo pembeni, ana miradi yake tayari kashaiandaa na anajua kabisa yeye amevuka kilometa. Inabidi sasa anachukua kwa kujia yule awe naye karibu na amtumie, inabidi amchukulie kama hivyo simu ya milioni, amchukue kijana amvute, baada ya kuchukua wazee wenzake wamzidi umri. Lakini ile si sahihi. Wewe chukulia maximum, angalia mzee, yani mzee ana mvi, yani ana mvi. Ninapohamasisha mvi, sio useme labda mvi za kichwani, mvi za kiutu uzima. Mtoto ana mvi za kiutu uzima, alafu mzee aje amuonyeshe mtoto mvi zake za kiutu uzima. Hivyo jamani, ndio maana mitoto sasa hivi unaiona imepata laana na ina laana sana kutokana na mambo hayo. Yaani mitoto sasa hivi imechanganyikiwa.
Da, jirekebisheni.